Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Ya Rabbi lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Lakal hamdu ya Rabbi fi kulli hal. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن على سيدي ومولاي محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, karibuni tena kwa mara nyingine katika silsila yetu ya Tashihul Mafahim, kuzisahihisha mafhumu ambazo zimepotoshwa. Tukiwa bado tunaendelea na maudhui ya tawassul, tumetangulia kuzungumzia tawassul katika Al-Quran Al-Karim, tukataja ayat ambazo zinaelezea tawassul na aqwal al-ulama katika aya hizo. Tukaja katika halka iliyofuatia tukazungumzia tawassul katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukaashiria hadithi ambazo kwamba zimetaja tawassul, tukazieleza na aqwali ulama katika hadithi hizo tukazitaja. Leo katika halka hii yetu tutaeleza tawassul kwa maulama. Maulama wa umma wanazungumzia nini kuhusu tawassul? Maulama wa fiqhi, maulama wa hadithi, maulama kutoka wakati wa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, nini kauli yao katika tawassul? Je, wamesema tawassul ni shirki kama wanavyodai wanaopinga tawassul, ama wana kilma chao chengine kando kabisa? Kabla tujaingia katika masala ya tawassul katika ulama, tunataka tueleze kuwa mara nyingi hutokea mtu akawa anafasiri nasi vile anavyotaka, ama akageuza na kupotosha mafhumu ya nasi kwa sababu ya upungufu wake ama upungufu wa fahamu yake. Ndio yule mshairi atuambia, wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi, wangapi wenye kutia aibu maneno ambayo kwamba yako sawa na makosa si katika maneno hayo. Wa afatuhu min alfahmi saqimi, makosa ama matatizo yako katika fahamu yake mbovu. Na Al-Busiri atuambia vile vile katika kasida yake inayojulikana Al-Burda, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami, huenda jicho likakataa ama likapinga ule mwangaza wa jua kutokamana na ugonjwa wa macho. Mtu akiwa na ugonjwa wa macho aweza kuambia jua halina mwangaza. Sasa makosa yako katika jua, ni kweli jua halina mwangaza, ama ila iko katika macho yake. Macho yake ndio yamepatwa na ugonjwa yakawa hayawezi kuona nur ya jua. Kwa hivyo zinapopotoshwa hadithi ama ayat, huwa ni kutokamana na fahm saqim ya wale wenye kupotosha, lakini zile ayat na ahadith ziko vile vile na dalili zake ni vile vile, istidlali inayopatikana ni vile vile kama ilivyotajwa na aima na ulama wa tafsir na ulama waliosherehesha ahadith za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mushkila mwingine ambao kwamba uko ni kuwa firqa hii Inayokataza tawassul ama inayopinga tawassul, kuna jambo moja ambalo wameshikamana nalo. Jambo lenyewe ni kuwa wao kwao wanaitakidi kuwa masala yoyote, sawa ni katika usul, hata katika yale masala ya furu, masala ambayo kwamba ni mataga, pengine furu fiqhia, masala yoyote katika wanayoitakidi wao, wajua hili ndio sawa, na kila anayefanya kinyume ni makosa moja kwa moja. Hakuna maneno, hatutaki maneno mingi, hatutaki kusikia dalili, hatutaki kumsikia mpinzani atasema nini, hatutaki kusikia upande wa pili maneno yake ni nini. Ndio napata baadhi wanakatazwa hasa, usisikize kaseti fulani, usisome vitabu vya mashekhe fulani. Kwa nini? Kwa sababu ni upande mmoja tu wao ule wanaoona ndio uko sawa, wasitoke katika kusikiza upande mwingine. Si sawa. Hii si manhaji ya ulama. Manhaji ya ulama walikuwa wakiangalia pande zote, kwa kuwa wao watafuta haki. Vipi wewe leo uwe watafuta haki alafu wewe utashikilia upande mmoja tu, hutaki kusikia mwingine? Utakuwaje unatafuta haki? Si kutafuta haki huko. Aima pamoja na kuwa walikuwa wamefika daraja ya juu katika ilmu, lakini vile vile walikhtalifiana na wakapeana heshima katika kukhtalifiana kwao, kila mmoja akawa anaheshimu rai ya mwenzake. Imam Shafi amemsomesha Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ambaye amesoma kwa Imam Shafi akaja akampinga Imam Shafi. Imam Ahmad ni mwanafunzi wa Imam Shafi, lakini akampinga Imam Shafi katika masail. Imam Shafi amesoma kwa Imam Malik, lakini Imam Shafi amempinga Imam Malik katika masail, bali akatunga na kitabu haswa kizima Ikhtilafu Malik wa Shafi'i, akieleza ikhtilafu kati yake yeye na Imam Malik. Lakini ikhtilafu ile haikupelekea kuwa kuzitukana ama kuzipuza zile akwal za mwenzake. Mtu unapokhtalifiana na mwenzako, ndo naona walikuwa wakisema kauli sahihun yahtamilu alkhata, kauli yangu mimi ni sawa, lakini huenda ikawa ina makosa, iko makosani. Wa kaulu ghairi khata'un, na kauli ya mwenzangu, kauli ya mwingine ni kwangu mimi katika mtizamo wangu ni makosa, lakini yahtamilu sawaba, huenda ikawa ni sawa. Kwangu mimi naona ni makosa, lakini huenda ikawa ni sawa. Hii ndio kaida waliitumia maulama, lakini leo ni kinyume. Siku hizi imekuwa kauli sahihun la yahtamilu alkhata, kauli yangu ndio sahihi, hakuna ihtimali yoyote kuwa iko makosani. Wa kaulu ghairi khata'un la yahtamilu sawaba, na kauli ya mwingine moja kwa moja ni makosa, hakuna ihtimali yoyote ya kuwa ni sawa. Hii sio usawa na sio tabia za salafu salih ridwanullahi alaihim, wala maulama wa Uislamu hawakujipamba na tabia kama hizi. Kwa hivyo masala kuitakidi kwa jambo hili, maadamu mimi nalitakidi ndio usawa, na yoyote atakayolikhalifu ni mshirikina, yoyote atakayolikhalifu ni kafiri, yoyote atakayolikhalifu kwa makosani moja kwa moja apata madhambi na nini. Sio uslubu wa maulama katika kukhtalifiana. Leo tuambiwa ra'yul jumhur, kama nilivyonukuu maneno ya Ibn Abdul Wahhab katika halka ya kwanza nikizungumzia Qur'an ama tawassul katika Qur'an, akisema ra'yul jumhur, wanasema tawassul ni makruh. Rai ya jumhur, yani maulama wengi, kwa tawassul ni makruh. Tawassul ni makruh kwake yeye, kwa ra'yul jumhur. Hawa jumhur kwake ni nani? Angetutajia angalau hawa jumhur kwake ni nani. Ukisema jumhur ina maana maulama wengi. Sasa maulama wengi hao ambao wamesema tawassul ni makruh ni kina nani ambao wamekataa tawassul? Sasa leo tutataka tuzungumzie tawassul katika ulama ama kwa maulama, alafu ndo tujue ni kweli ra'yul jumhur ni kukataza tawassul na kusema ni makruh, ama ra'yul jumhur ni kujuzisha na kusema tawassul yafaa. Hayo tutaona katika kuelezea ara ulama katika atawassul. Jambo lingine, mara nyingi hawa wanaokataa tawassul wanajiita sisi ni ahlul hadith, sisi ni watu wa hadithi bana, tufuata madhhab ya ahlul hadithi. Tuangalia ahlul hadith wamesema nini katika masala haya. Wapenda kujinasibisha sana na ahlul hadith. Sasa mimi leo katika halka kama hii nitahusisha zaidi ahlul hadith. Nitataja baadhi ya maulama katika ulum zingine, lakini zaidi nitakuwa katika ahlul hadith kwa kuwa wao wadai wao ni ahlul hadith, sio?
Twende katika ahlul hadith, tuangalie hao ahlul hadithi wanasema nini katika masala ya tawassul. Wamemkufurisha ama kumwita mushrik mwenye kutawassal, ama wamesema tawassul haifai? Na ahlul hadith wako maratib mbalimbali. Kuna wale walioshughulikia kidogo, kuna wale muhaddithun waliofika daraja ya muhaddith, kuna waliofika daraja ya hafidh, kuna daraja tofauti tofauti. Sitoshika muhaddithun wale daraja za chini chini, nitashika huffadh. Huffadh walioshughulikia hadithi wakafika daraja ya kuitwa hafidh, kuhifadhi hadithi 100,000 sanadan wa matna, kwa sanad wapokezi, wa matna na maneno yenyewe, maneno na wale waliopokea wa kwanza mpaka wa mwisho mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alohifadhi hadithi 100,000 sanadan wa matnan ndio aitwa hafidh. Mimi nitawazungumzia hufadh peke yake, alafu niwatajie hawa hufadhi nini kauli yao katika kutawassal kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, alafu ndo tutajua ni kweli hawa wanaokataa tawassul wanafata madhhab ya ahlul hadithi ama ni madai tu yale wanayoyasema. Sisi akida yetu katika tawassul tushaieleza katika halakati zilizopita. Akida yetu katika tawassul ni kuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Urongo mtu akisema tunamuomba si kwa Mwenyezi Mungu, la, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna wasta tunayochukua, tunayopitia ni wasila ambayo ni taqarrub, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye atakabal kutoka kwa wema. Ndio maana tunajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wema. Na lau tawassul ingekuwa haifai, basi ingekuwa kumwambia mtu akuombee dua ingekuwa pia haifai. Kwa nini umwambie mtu akuombee dua? Kwa nini usiende wewe moja kwa moja? Vipi upitie wasila kama huo? Upite kwa mtu mwambie niombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wewe usiombe moja kwa moja? Kama ingekuwa tawassul haifai, na masala ya kuombewa pia yangekuwa haifai. Kwanza kabisa tuangalie tawassul kwa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Vipi masahaba walifahamu tawassul? Je, kuna dalili yoyote imethubutu kuwa sahaba alikataa tawassul? Kwa sababu mpaka sasa hatujaona aya wala hadithi iliyosema tawassul ni haramu, na kuharamisha jambo bila dalili ni makosa. Kuharamisha jambo bila dalili ni makosa. Hakuna dalili yoyote iliyosema tawassul haifai. Sasa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, nini madhhab yao katika at-tawassul? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alitawassal na Abbas ibn Abd al-Muttalib, Sayyiduna al-Abbas radiyallahu anhu. Sasa Sayyiduna Umar huu ni sahaba, na si sahaba peke yake, ni sahaba ambaye kwamba alikuwa ni katika daraja ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa asema ikiwa kuna muhaddathuna katika ummati wangu basi Umar ni mmoja, ikiwa kuna muhaddathuna. Sayyiduna Umar ana manaqib mbalimbali zimetajwa katika vitabu vya siyar. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alikuwa ni katika khulafa. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alikuwa ni katika wale masahaba waliofikia daraja ya ifta, waliofikia daraja ya kuwa wao ni fuqaha sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Yani anajua fiqh, anajua ilmu, anajua mambo tofauti tofauti Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Lakini pamoja na kujua kwake kote kule alitawassal kwa Sayyiduna al-Abbas radhiallahu anhu kuonesha kuwa tawassul inafaa. Vile vile Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhuma alitawassal kwa bwana anaitwa Yazid ibn al-Aswad. Kuna bwana aliitwa Yazid ibn al-Aswad, alitawassal kwake Muawiya ibn Abi Sufyan kama vile Sayyiduna Umar alivyotawassal kwa Al-Abbas radhiyallahu anhum ajma'in. Kutawassal Sayyidina Umar kwa Abbas tushataja katika tawassul katika sunna, ni hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari. Ama kutawassal Muawiya kwa Yazid ibn al-Aswad tunataja maraji kusudi tusiambiwe tunazua. Kutawassal Muawiya kwa Yazid ibn al-Aswad, Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani atuambia hadithi hiyo imepokewa na Abu Zur'a katika kitabu chake kinachoitwa Tarikh. Tarikh ya Abu Zur'a amepokea Imam Abu Zur'a katika tarikhi yake. Ibn Hajar asema kwa sanad ambayo kwamba ni sahih, na vile vile walopokea hadithi hiyo ni Abul Kasim al-Lalkai katika kitabu chake As-Sunna. Sayyiduna Umar radhiallahu anhu atawassal kwa Abbas.
Sayyiduna Muawiya atawassal kwa huyu Yazid ibn al-Aswad. Bilal ibn al-Harith al-Muzani aenda kwa kaburi la Mtume atawassal. Sayyida Aisha radhiallahu anha ajiwa na masahaba wamshtakia ukame, awaelekeza kwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakatawassal. Hii ndio fi'lu sahaba radhiallahu anhum ajma'in. Wote walikuwa wakikubali tawassul. Hakuna hata dalili moja iliyosema sahaba alikataa tawassul. Kwa hivyo tawassul kwa masahaba ni kitu kimepokewa na ni kitu kiko, na tawassul ni sawa kabisa. Tuje tawassul katika ulamaul usul, maulama wa usuluddin na usulul fiqh. Maulama wa aqida akiwemo kwanza At-Taftazani ameikubali tawassul katika, ametaja katika kitabu chake Sharhul Maqasid. At-Taftazani ametaja kuwa tawassul inafaa. Vile vile Ar-Razi, Fakhruddin Razi katika kitabu chake Al-Matalib Al-Aliya amesema tawassul inafaa. Vile vile Ash-Sharif Al-Jurjani, sitotaja maneno yao wao kwa sababu maneno yao ni mapana, na sisi tunataka tuhusishe halka hii kwa hufadh peke yake, muhadithuna, kwa hufadh upande wa ulama ul-hadith. Lakini nataja hizi maraji ambaye anataka atarudi aende akaangalie. Razi katika Al-Matalib Al-Aliya na At-Taftazani katika Sharh Al-Maqasid na Ash-Sharif Al-Jurjani katika kitabu chake Hashiyat Al-Matali. Wote hawa wamejuzisha kutawassal kwa mitume na kwa waja wema, sawa kwa amali zao ama kwa dhawati zao wenyewe, wametawassal, wamekubali. Kwa hivyo ulamaul usul pia tumeona masahaba wamejuzisha tawassul na ulamaul usul hawa wamejuzisha at-tawassul. Tuje sasa kwa al-aimmatul arba'a, wale maimamu wanne wakubwa wanaojulikana. Vipi wao nao wanasema nini katika maudhui hii ya kutawassal? Tuanza na al-Imam Ahmad, na si kwa kuwa yeye ndo mbora wao ama kwa kuwa yeye ndo aliwatangulia wao, la, Imam Ahmad alikuwa ni mwisho, lakini kwa kuwa wao mara nyingi wanajinasibisha kwa Imam Ahmad ama kusema madhhabi yao ni madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal, ndio naanza kumtaja yeye. Imam Ahmad ibn Hanbal radhiallahu anhu anasema katika kitabu chake Mansak al-Maruzi, asema wasalillaha hajataka mutawassilan binabiyihi sallallahu alayhi wasallama tuqdha min Allahi azza wa jalla. Imam Ahmad ibn Hanbal asema wasalillaha hajataka, na umuombe Mwenyezi Mungu ile haja yako ulionayo, mutawassilan, huku ukitawassal binabiyihi sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume wake. Muombe Mwenyezi Mungu haja yako huku ukitawassal kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallama, tuqdha min Allahi azza wa jalla, basi haja yako hiyo itakidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati gani? Utakapokuwa unatawassal kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Imam Ahmad ibn Hanbal ambao wanamuita ni Imamu Ahli Sunna wal Jamaa, anajuzisha kutawassal kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na bali anahusia watu watawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakipitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutaka kukidhiwa haja zao. Maneno haya ya Imam Ahmad pia ameyanukuu Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Ar-Radd ala al-Akhnai, na ameyataja vile vile katika Qaida Jalila fi Tawassuli wal Wasila, kama tulivyotangulia kuyataja katika halka ya kwanza ya at-tawassul katika Al-Quran al-Karim. Ibn Muflih ni mmoja katika fuqaha al-Hanabila wakubwa. Ibn Muflih al-Hanbali asema katika kitabu chake Al-Furu' mujallad wa kwanza safha ya 595 asema wayajuzu tawassulu bisalihin, na inafaa kutawassal kwa mwema. Wayajuzu tawassulu bisalihin, na inafaa kutawassal kwa kupitia mtu mwema. Alafu akaendelea kusema waqila, na inasemekana, yustahabbu, inapendekezwa. Kwanza amesema yajuzu, inafaa, alafu asema waqila, yani kuna kauli katika madhhab ya Imam Ahmad. Kauli ya kwanza inasema ni jawaz, hajasema makruh wala haramu. Asema kauli katika madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni kuwa yafaa kutawassal kwa mtu mwema, si kwa mtume peke yake, kwa mtu mwema, sawa ikiwa ni mtumi ama ni wali ama ni mwanachuoni, Maadamu ni mtu mwema yafaa kutawassal naye. Waqila, na ikasemekana ni kauli iko katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Waqila yustahabu, ikasemekana inapendekezwa, ni vizuri kutawassal kupitia kwa mtu mwema. Haya ni maneno ya Ibn Muflih al-Hanbali katika kitabu chake Al-Furu'. Vile vile Ibn Qudama katika maulama wenye kutegemewa katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal katika Al-Mughni ametaja kisa kile cha Al-Utbi ambacho kwamba tumekitoa tukakielezea katika at-tawassul katika as-sunna, yule bwana aliyokwenda kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitaja kama kutoa istishhad Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni. Hii ndio madhhabu ya Hanabila kwa tawassul inafaa. Vipi leo ujinasibishe kwa Hanabila alafu useme tawassul haifai, alafu ufike daraja ya juu kabisa useme tawassul ni shirk? Wewe umekusudia nini? Tuje katika madhhabi kwa Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Al-Imam Shafi'i kama anavyonukuu Ali ibn Maimun asema, sami'tu al-Imam ash-Shafi'i yaqulu, nimemsikia Imam Shafi'i akisema, inni la atabaraku bil Imami Abi Hanifa, mimi natabarak na Imam Abu Hanifa, wa ajiu ila kabrihi, na namwendea katika kaburi lake, fi kulli yaumin, kila siku. Fa idha aradat liya hajatun, likinitokeza mimi jambo nikijua na haja, nikiwa nina haja, sallaitu rak'ataini, husali rakaa mbili, wajitu ila kabrihi, na nikaliendea kaburi lake, kaburi la Imam Abu Hanifa. Haya ni maneno ya Imam Shafi. Na nikaliendea kaburi la Imam Abu Hanifa, wasaltu Allah alhajata indahu, na nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile haja nilionayo pale katika kaburi la Imam Abu Hanifa. Fama tabudu hatta tughdha, basi siendi mbali mpaka huwa lakidhiwa lile haja langu, yani haja yangu hukidhiwa pale pale ninaposwali rakaa mbili na kumwendea Abu Hanifa kutabarak naye na kumwomba Mwenyezi Mungu pale katika kaburi lake kwa kutawassal na yeye Abu Hanifa radhiallahu anhu. Haya ni maneno ya al-Imam Shafi'i, yametajwa na Al-Khatib al-Baghdadi katika tarikhi yake. Al-Khatib al-Baghdadi mwanzo mwanzo wa tarikhi yake ametaja maneno haya, na vile vile Al-Haytami amepokea maneno haya katika Manaqibu Abi Hanifa. Maneno haya na riwaya hii ya kutoka kwa Ali ibn Maimun kwa Imam Shafi'i radhiallahu anhu, alikuwa akienda katika kaburi la al-Imam Abi Hanifa akitawassal naye na akiomba pale katika kaburi lake, na huku akitabarak naye Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu. Vile vile Al-Haytami katika kitabu chake As-Sawa'iq atuambia al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu alikuwa akitawassal na Ahlul Bait na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, huku akisema alun nabiyyi dhari'ati wa hum ilayhi wasilati arju bihim u'ta ghadan biyadi al-yamini sahifati. Alikuwa akisema Imam Shafi radhiallahu anhu, alun nabiyyi dhari'ati, kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kinga yangu, wahum ilayhi wasilati, na wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wasila yangu, napitia kwao kujikurubisha kwa Mwenyezi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alafu akaendelea kusema arju bihim uta ghadan, natarajia kwa ajili yao niwe nitapewa kesho siku ya Kiyama, biyadil yamini sahifati, kwa mkono wangu wa kulia nipewe sahifa yangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Imam Shafi yako wadhih kabisa katika kutawassal na Ahlu Baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam. Yeye naye alitawassal kwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema bihaqi nabii, kwa haki ya Mtume. Ametaja katika kitabu chake Qura Dhaif mujallad wa 5 safha ya 225. Wa 24 ni Ibn al-Abar. Ibn al-Abar huyu pia alikuwa ni katika hufadh, asema kama ilivyo katika Al-Hullatu Sairau mujallad wa pili safha ya 284, alikuwa akisema Ibn al-Abar, ya shafi'a al-bariyati an tashfa'a fiha libari'in nasami. Yatakana mtu aseme ya shafi'a al-bariyati, ewe mwenye kushufaia waja, Antashfaa fiha libari nasam, ushufaiye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani utawassal kwa kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa 25 ni Al-Hafidh Al-Qudai. Al-Hafidh Al-Qudai asema kama ilivyo katika kitabu chake As-Sila, asema tawassalu bihi ila Allah, katika safha ya 281 mujallad wa pili, Al-Hafidh Al-Qudai ahimiza watu kutawassal kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema tawassalu bihi ila Allah, tawassalini kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwelekea Mola wenu. Wa 26 ni Al-Hafidh Al-Kulai. Katika ya Al-Hafidh Al-Kulai huyu ana kitabu chake chaitwa Misbahu Dhulam, ni kitabu kizima amekitunga katika masala haya ya tawassul, amekiita Misbahu Dhulami au Misbahu Dhalami fil mustaghithina bi khairil anami fil yaqadhati wal manami. Kitabu chake hichi Al-Hafidh Al-Kulai ametaja hadithi nyingi, ametaja dalili nyingi za kujuzisha kutawassal na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na vile vile waja wema. Kimetajwa kitabu hichi katika Kashfu Dhunun mujallad wa pili safha ya 1706. Wa 27 ni Al-Hafidh Al-Laknawi. Al-Hafidh Abul Mahasin Al-Laknawi huyu pia ametawassal kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika Ar-Raf'u wat-Takmil fi al-Jarh wat-Ta'dil safha ya 27, asema mutawassilan binabiyihi, kutawassal kwa kupitia mtume wake. Tutataja zile sehemu za tawassul tu, hatutaki kutaja maneno yao marefu kwa sababu nafasi ama itachukua wakati mrefu. Tutataja ile sehemu ambayo kwamba ni mahalu istidlali ama mahalu shahid, sehemu ile ambayo kwamba wanataja tawassul ndani yake. Mwingine naye ni Al-Hafidh Al-Qustulani. Al-Qustulani ni katika maulama waliosherehesha Sahih al-Bukhari. Atuambia katika kitabu chake Al-Mawahibul Ladunniya, asema wayambaghi lizairi, na apaswa yule mwenye kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, an yukthira, akithirishe nini? Min ad-du'ai, kuomba, watadarrui, na kunyenyekea, walistighatha, na kutaka msaada, watashafu, na kutaka shufaa, watawasul, na kutawassal. Yule mwenye kumzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akithirishe kutawassal Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni Al-Hafidh Al-Qustulani. Hawa wote ni hufadh, wote hawa ni hufadh waliofika daraja ya kuitwa hafidh, kuhifadhi hadithi 100,000 sanadan wa matna. Wamejuzisha tawassul, wao wenyewe wametawasali, wengine wanahimiza watu kutawassal kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sijataja muhaddithin, wale ambao kwamba wamefika daraja ya muhaddith ni wengi zaidi. Lau tutaka kuwataja basi tutachoka kwa kuwasikiza, haswa tutachoka kuwasikiza kwa sababu ni wengi, idadi yao ni kubwa sana. Ndio maana nikachagua hawa hufadhi ambao kwamba daraja yao ni juu zaidi, ili maneno nayo yawe mazito zaidi. Hawa wote sasa, hebu tujiulize, ikhwatal imani wal islam, hawa mahufadhi wote hawa tuliowataja, wale aima wa fiqh tuliowataja, Imamu al-Qurra Ibn al-Jazari, masahaba, aima wa usul Taftazani na Sharif al-Jurjani na Fakhruddin Fakhrur Razi, wote hawa hivi kujuzisha kwao kutawassal kwa Bwana Mtume na waja wema, walikuwa wako katika shirk? Walikuwa hawajui kama tawassul ni shirk? Hawajui kama tawassul ni makosa? Leo tuje tuambiwe kutawassal ni shirk. Kwa nini? Kwa nini Waislamu watiwe katika ushirikina kwa jambo ambalo kwamba liko wazi? Lengo ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atustiri na fikra mbovu kama hizi. Mwisho, shubha ambayo kwamba inatiwa mara nyingi katika kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuambiwa kusema ya Muhammad haifai. Kwa nini kusema ya Muhammad haifai? Kwani katika zile dalili katika hadithi zile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha yule kipofu dua, siku kusema ya Muhammad ndani yake ipo, na maulama wa hadithi wametumia hadithi ile katika kueleza ndio dhikri ambayo kwamba yatakikana mtu aisome, ama ni dua mtu aisome anapokuwa katika haja.
Sasa ikiwa dua ile mtu anapokuwa katika haja isome ina ya Muhammad ndani yake, vipi leo utuambie ya Muhammad ni makosa, ni shirki? Ambao ya Muhammad ni kumuita mtume, ina maana na kumuita ni mtu mpaka awe hai, ina maana mtume yuko hai, kwa hivyo ni ushirikina huo, ni ukafiri, anaitwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yantoka wapi yote haya? Nani anasema ya Muhammad ni ukafiri? Sisi tuenda kukufurisha masahaba bila sisi wenyewe kuhisi. Masahaba katika vita vya Yamama vikiongozwa na Sahabiyul Jalil Khalid ibn al-Walid, na wakiwemo masahaba wengi katika vita hivyo. Masahaba katika vita hivyo shiari yao ilikuwa ni ya Rasulallah, na katika riwaya nyingine wa Muhammada. Shiari yao ilikuwa ni kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawajui kama ni shirki wakati ule. Tena vita vile ilikuwa Mtume tayari ashakufa, walikuwa hawajui ni shirki, wakawa wamuita bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi ndo tunajua kumuita Mtume ndo shirki. Hatuoni kama tuwatia masahaba katika ushirikina? Sheikh Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Kalimu Tayyib, Kalimu Tayyib maana yake ni maneno mazuri, ina maana anayoyataja ndani yote ni maneno mazuri. Katika Al-Kalimu Tayyib Ibn Taymiyyah ameweka mlango mzima akauita babu rijli idha khadirat, mlango wa mguu unapofura. Mguu unapofura ufanywe nini? Akataja hadithi ile Ibn Umar radhiallahu anhu, mguu wake ulipofura, kuna bwana akamwambia Ibn Umar, mtaje ahabbu nasi ilaika, mtaje yule mtu unayempenda zaidi. Ibn Umar pale pale akasema ya Rasulullah, na kitendo hichi ni baada ya mtume kufariki. Ibn Umar akamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya Rasulullah, pale pale mguu ukarudi ukawa sawa, kule kufura kote kukaondoka. Ibn Taymiyyah ataja hadithi hii katika mlango wa maneno utakayoyasema mguu ukifura. Maneno yenyewe yatoka kwa nani? Kwa Ibn Umar. Ina maana Ibn Umar ni mushrik? Ina maana Ibn Taymiyyah kutaja maneno haya katika kitabu chake maneno mazuri Al-Kalimu Tayyib ni mushrik naye Ibn Taymiyyah? Vipi leo tuambiwe kumuita Mtume sallallahu alayhi wasallam ni shirki? Katika swala sisi tunasema asalamu alayka ayuha nabiyyu, kwa madhehebu manne yote sawa, ni kusema ayuha nabiyyu, si ni kumuita kule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana tumshirikisha Mwenyezi Mungu mara tano katika swala kila siku. Tufikirieni tunaposema kumuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo limefanywa na masahaba, ni jambo limefanywa vile vile na tabiina na aima wote waliotangulia wamefanya, ni sawa kabisa, hakuna shirki yoyote wala makosa yote. Na ndo namuona al-Imam Shaukani katika kitabu chake Tuhfatu Dhakirina alipokuwa anazungumzia hadithi hii akataja maneno yake mazuri huku akisema kad yakunu marji'u mithlu hadha at-tajribi, huenda ikawa marji sababu ya tajrib, marji'u mithlu hadha, huenda ikawa marji ya mfano hii ni at-tajrib, kujaribu. Yani jaribu unapofura mguu, jaribu mtaje Mtume sallallahu alayhi wasallam pale, uangalie ule mguu utapoa ama haupoi. Alafu akasema wal mahbubul a'zamu, na kipenzi kikubwa likulli muslimin, kwa kila Muislamu, huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fayambaghi dhikruhu inda dhalika. Sikiza maneno ya Imam Shaukani, fayambaghi dhikruhu inda dhalika, basi yatakikana kutaja Mtume sallallahu alaihi wasallama unapopatwa na hayo maradhi, yani ya kufura mguu. Unapopata maradhi hayo ukamtaja kipenzi kikubwa zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa ni dawa. Na ikiwa umefura na utaje na usipoe, basi itakuwa ni wewe bado hujaitaja kisawasawa kwa ikhlasi, itakuwa haijakutoka moyoni, ama itakuwa bado si kweli Mtume si kipenzi chako kushinda watu wote. Ama wale waliofanya tajriba, waliojaribu masala haya na wakapona, kama kina Ibn Umar radhiallahu anhu, inaonyesha wazi hii ndio dawa. Dawa yenyewe ni nini? Ni kusema ya Rasulallah. Vipi leo ya Rasulallah watu walikuwa ulama wakitumia ni dawa, leo tuambiwe ni shirki?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hizi mafahimu ambazo kwamba zinapotoshwa, na atuoneshe haki ilipo tuweze kuifata, na atuoneshe batili ilipo tuweze kuiepuka. Hii ndio tawassul kama tulivyoiashiria. Tumejaribu kuieleza kwa uwezo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kwa kile kadri ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametupa taufiki ndani yake. Tumeeleza tawassul katika Qur'an, tumeeleza tawassul katika sunna, tumeeleza tawassul kwa maulama, na hapo zaidi tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika njia ya sawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.